Jiji la Nairobi, jiji lenye upana wa takriban kilomita 696 mraba, ni nyumbani kwa takriban watu milioni 4.4 kulingana na sensa ya mwaka wa 2019. Kila mtu akiendelea na shughuli zake za kujitafutia riziki, ila katikati mwa jiji hili kuna bustani la Jeevanjee. Ndilo bustani la pekee linalomilikiwa na watu, awali likimilikiwa na AM Jeevanjee, mfanyibiashara maarufu mwenye asili ya Kiasia ambaye alitoa ardhi hii kwa Wakenya kama sehemu ya mapumziko. Ila sasa imegeuzwa makao makuu ya Bunge la Mwananchi.
Bunge la Wananchi. Bunge la Wananchi.
Hapa tunampata Brighton na Mangala. Kijana huyu mwenye umri wa makamo amekuwa mwanachama wa Bunge la Mwananchi tangu mwaka wa 2019. Tulimuuliza mbona akaamua kujiunga na bunge hili.
As for me, I like politics, and I can't pass any place where the politics being discussed without standing or having an eye on it. So I've been passing through the street hearing politics until 2019, where I found that there is a place called Bunge la Mwananchi where politics is being discussed. A lot of things, it's not about politics alone. A lot of things are being discussed here. You can discuss religion, you can discuss everything. So I found it's a better place where I can get informed, where there's something, there is a knowledge that I want to get. It's here.
Katika bustani hili la Jeevanjee katikati mwa jiji la Nairobi ndipo utawapata wanachama wa Bunge la Mwananchi, bunge huru kabisa hapa nchini Kenya ambalo haliogopi kuipinga wala kuikosoa serikali. Leo hii wanajadili kuhusiana na hoja ya kuwabandua makamishna wane wa tume ya IEBC.
Nataka niambie Ruto, saa zingine wewe ndio utakuwa the first president Afrika hii ama Kenya hii kuenda kama Trump na on a one term. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na mimi naambia Ruto, ulisema ya kwamba ukiweka Biblia chini unarudisha bei ya unga. Hatujui kama bado Biblia iko juu, hujaweka chini, ndio maana hujarudisha bei ya unga mpaka next year ndio utaweka Biblia chini. Unaona? Si alisema hivyo? Si alisema akiweka Biblia chini anafanya nini? Sisi tunaambia Wakenya ya kwamba hii vita sio vita ya Kalonzo Musyoka. Hii vita si vita ya Raila Odinga. Hii vita ni sisi vijana. So mimi naambia vijana ambao pia wanachezewa every election. Hasa wana walikuwa wanaitwa Hustler, sasa hii Hustler ambaye amepewa kazi ni Aisha Juma. Sasa hii wale amepewa kazi ni wakina nani? Akina Nick Sala, akina Korir. Unaona? Wakina Professor hao ndio mahustler. Sasa hii watu wa pikipiki, watu wa mama mboga, sasa hii wanaumia na hawawezi pata hata pesa ya kununua nini? Unga. So enough is enough. Ni wakati sasa wa Kenya lazima tutoke. Na mimi naambia wanabunge, mko ready tukiita maandamano mtatoka? Mtatoka? Wangapi wako ready? Wangapi wako ready? Wanabunge power! Wanabunge ria! Wanabunge ra! Wanabunge TV.
Ni suala ambalo limepokea upinzani mkali kutoka kwa baadhi ya Wakenya, lakini hapa pekee utawapata walio na ujasiri wa kupinga waziwazi.
President William Samoei Ruto na ndugu yake ambaye amejikuta kama ni deputy president na jijui, wana behave ni kama hao ndio opposition, eti wanawaambia opposition kitu ya kufanya. Badala opposition waambie kitu ya kufanya, hao wanasahau wao ndio na lecture Kalonzo na Raila Odinga. Nataka niwaambie Mr. President, sisi tumekaa hii Kenya na tunaelewa vile serikali inafanya kazi. Hakuna nchi yoyote dunia hii ikuangi na watu ambayo kazi yao wanatumika na government.
Pengine ujasiri huu ndio umewafanya viongozi wa kisiasa kufika hapa wanapotaka kuirai umma kupinga hatua za serikali.
Halo. Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Hey. Mimi nilialikwa na Bwana Gaucho.
Yes.
Aliniambia mimi ati bunge inakutana hapa Jeevanjee Gardens wakati wa saa Ya mchana. Akaniambia mimi nikuje nipate fursa ya kuonana na wana bunge la wananchi ana kwa ana.
Yes.
Ndio sababu nimefika. Unajua tangu yale yafanyike siku ile mpaka leo sijazungumza.
Ndio.
Nimekaa kimya.
Ndio.
Nyinyi wenyewe mliona yale ambayo yalifanyika.
Wizi tupu.
Unaona ile sarakasi ya mwizi mwingine ambaye vile mwendawazimu anaitwa Chebukati.
Ndio.
Si mliona?
Tuliona baba.
Mnaona akikimbia. Ile tume yake wanne wamesema hapana, hii sio kweli. Wawili vile vile wamejificha, yamebaki peke yake. Baadaye inasemekana yeye ndio shujaa. Alafu mahakama inaenda kusema ya kwamba yale ambayo maovu ambayo Chebukati alifanya ndio halali. Kwa mimi nikasema basi, kama wanasema sisi hatutoshi, Wakenya wote ambao walijitokeza siku ile kupiga kura hawana maana, tukasema tutakaa chini tuone vile wataendelea.
Kabisa. Kenyans, Kenyans. No.
Na baada ya kukamilisha kikao cha leo, baadhi ya wanachama wanaandamana hadi katika majengo ya bunge kupinga kikao cha kuwachunguza makamishna hao. Kulingana na Brighton, bunge hili linatoa fursa nzuri kwa Wakenya wa kawaida kuongeza sauti yao katika masuala ya kitaifa.
For now, the Bunge la Mwananchi, the level it is going, we are on another level. So if the president, the current president, assures for that security or that support, it will be upper hand on us. Because you can see many, many, many of the issues we normally discuss here, it's just a matter of opposing the government. And if it's going to support us, then it will be an upper hand for us. Yeah, we are waiting for that. And we are waiting for any improvement that is willing to support Bunge la Mwananchi, because as I have told you earlier, this Bunge la Mwananchi is going on another level. It's just a matter of allowance and salary that you are not having, but it's another level.
Mama Margaret Nganyi pia ni mwanachama wa Bunge la Mwananchi. Ananieleza alikuwa miongoni mwa waliopigania uhuru wa vyama vingi mwaka wa 1992 wakiongozwa na naibu rais wa kwanza Jaramogi Ajuma Oginga Odinga. Tangu wakati huo akatokea kuwa shabiki shakiki wa mwanawe kiongozi huyo ambaye sasa ni kinara wa upinzani Raila Odinga.
Kwa hivyo siwezi nyamaza kuongea ukweli kwa watoto wetu na wajukuu wangu. Lazima nipiganie. Sitaki siku nyingine mjukuu atakuja mniseme, "Shosho wewe." Nitawaambia walinde katiba, maana katiba ndio mali. Mimi na tumepigania tukiwa wengi, sio mimi peke yangu. Mimi na wamama wale wa nguvu na wale vijana wa nguvu.
Kipengee cha 33 cha katiba ya mwaka wa 2010 kinatoa haki ya kujieleza, haki ambayo inajumuisha uhuru wa kusaka, kupokea na kutoa taarifa au mawazo, uhuru wa ubunifu wa kisanii, uhuru wa kitaaluma na uhuru wa utafiti wa kisayansi. Takwimu kutoka shirika la Human Rights inaashiria waandishi wa habari na wanaharakati 23 kutoka Kenya walipigwa kati ya mwaka 2013 na 2017 na maafisa serikalini ama watu wanaoaminika kushirikiana na maafisa wa serikali. Angalau wanaharakati na waandishi wawili walifariki katika hali ya kujieleza. Makundi haya pia yalinakili visa 16 vya vitisho vya mauaji kwa waandishi wa habari na visa 14 vya waandishi kukamatwa, kuzuiliwa na baadaye kuachiliwa bila ya kufunguliwa mashtaka. Ni takwimu ambazo shirika la Amnesty International linaelewa walioathirika pamoja na wahusika wakuu.
Kenya mwaka uliopita tuliona kwamba kuna mwanaharakati ambaye anaitwa Mutemi wa Kiama Ambao mara nyingi tunamuita Mwalimu, ambaye aliweza kunyanyaswa na vyombo vya dola, askari ambao walivunja milango yake na kuweza kumkamata na kumtia kizuizini kwa siku kadhaa kabla wanaharakati wengine kwenda kumwondoa, na ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anaeneza ujumbe kuhusu familia ya rais ambaye alikuwa kule, azina aliyekuwa Uhuru Kenyatta, kulingana ama kufuatana na mambo ambayo alikuwa anasema kwamba ilikuwa ya ufisadi ambayo inahusishwa na familia hiyo. Tumeona wengine kama vile ambaye ward representative MCA wa Kileleshwa ambaye ni Robert Alai, pia mara nyingi amejipata katika shida kwa sababu ya uhuru wake wa kujieleza. Kulikuwa pia na yule ambaye anajiita Boniface Mwangi, mara nyingi amejipata katika shida, lakini tunaona kwamba watu bado wanaweza kujieleza. Sheria zipo ambazo zinarahisisha uhuru huo wa kujieleza, lakini ni wale ama viongozi ama wale ambao wana ushawishi serikalini ambao wanatumia nguvu zao kupitia kiasi kuweza kujaribu kuwanyamazisha sana sana wanaharakati. Kenya pia tunaona kwamba mashirika ya kijamii pia yanaweza sana sana kujieleza na kuja kuzungumzia miswada karibu yote, hata ingawa tunaona kwamba kuna sheria ambayo inajiita NGO Act ambayo serikali hadi sasa imekataa kuipitisha. Sheria hiyo ambayo ilitunzwa mwaka wa 2013 ikapitishwa na rais aliyekuwa marehemu Mwai Kibaki. Sheria ambayo ni sheria ambayo ilihusisha mashirika ya kijamii, ilihusisha wanaharakati, serikali na mashirika mengine ambayo yanao jumuishwa katika mambo haya. Na sheria hiyo ilikuwa inaweza kuprovide ama kujumuisha mambo ambayo yanaweza kusaidia mashirika ya kijamii kuweza kujiangalia, ambayo inaita self regulation, ili yaweze kuimarika ama yaweze kuwa responsible katika kazi yake, utenda kazi wake. Kwa hivyo Kenya imekataa kupitisha sheria hii na inatumia sheria ambayo ilitungwa mwaka wa 1992 ambayo si sheria ambayo ni nzuri sana kwa mashirika ya kijamii. Pia tunaona kwamba vyombo vya habari mara nyingi serikali ya Kenya imejaribu kuleta miswada ya sheria kuweza kupinga ama kuzuia utendaji wake huru, lakini tunaona kwamba mahali ambapo Kenya imefikia, imepiga mistari ambayo ni ngumu sana serikali kurudisha mashirika haya ya kijamii ya habari nyuma. Tukiangalia Tanzania, Tanzania ni nchi ambayo miaka labda niseme 10 iliyopita ilipata kupitisha sheria nyingi sana ambazo ni sheria ambazo zinaofisha. Sheria kama vile Statistics Act, sheria kama vile Media Services Act, sheria kama vile regulation ambayo inaitwa online regulation ambayo ilitungwa mwaka 2018 na kukakuwa pia na revision mwaka wa 2020. Sheria kama hizi ambazo zinawazuia ama zinazuia mashirika pekee, kwa sababu pia kuna Political Act, kuna pia sheria kama nimesema cybercrime, yeah, sheria hizi ni sheria ambazo tunaona kwamba wakati wa kufa kwa Rais Magufuli, ambayo mara nyingi tulimripoti kuwa aliweza kuzuia uhuru wa kujieleza na haki zingine. Tumepata rais ambaye alipokuwa anaingia uongozini, Suluhu Hassan, aliweza kuahidi wananchi kwamba ataweza kurudisha uhuru wa magazeti, uhuru wa vyombo vya habari. Ahadi hizi ni nzuri sana kwa sababu zinaweza kurudisha inaitwa nini, kurudisha imani kwa wananchi kwa vyombo vya habari. Lakini kumbuka, ahadi hizi ni ahadi za kisiasa, kwamba vile sheria hizi bado ziko. Media Services Act ni sheria ambaye waziri ana nguvu za kuweza kusimamisha utendakazi ama uchapishaji wa vyombo vya habari wakati wowote, na kwa sababu nyingi ambazo ziko kwenye sheria ile. Kuna section 7 ambayo inazungumza mambo ya uchapishaji habari ambayo unaenda kinyume na ulinzi ama wa nchi. Kwa hivyo sheria kama hizi ziko very open ama zinaweza zikatafsiriwa kwa njia yoyote, na zikiachiwa mtu kama waziri inakuwa ni anaweza kutumia siasa ile kuweza kuachisha ama kusimamisha habari. Anaweza kutumia labda mamlaka yake, na mamlaka haya yanaweza kuwa mamlaka ambayo yamepita ile kiwango chake ama nguvu zake kusimamisha magazeti. Na tunajua kwamba Constitution, katiba ya Tanzania inaweza kupatiana uhuru wa kujieleza, na katiba ya Tanzania kwanza inaambatana na ile mkataba wa kimataifa inaitwa International Covenant on Civil and Political Rights, ambayo kwa kipengele chake cha 19, kama tu katiba ya Tanzania kipengele cha 19 kinaweza kupatiana uhuru ule wa kujieleza, ambao ni uhuru ambao mwanadamu amezaliwa nao, kwamba ni uhuru ambao kila mwanadamu ana uhuru wa kujieleza. Kwa hivyo kukiwa na kupingwa katika uhuru huu, tunaweza kuona kwamba Tanzania inakiuka sana sana katiba yake na pia mikataba ambayo imeweza kufanya na Umoja wa Mataifa. Uganda pia, Uganda sheria nyingi ambazo zinakiuka kipengele chake katiba ya Uganda kipengele cha 29 ambayo pia inahusisha inatoa maelezo wa uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuhusiana, uhuru wa religion na mambo mengine. Na tunaona kwamba juzi juzi tu tarehe 13 mwezi wa Oktoba, rais alipitisha sheria ambayo inajiita Computer Misuse Act. Sheria hii ni sheria ambayo inafanana na ile ya Tanzania ya Cyber Crime Act, ambayo inafanana na sheria zingine ambazo ziko kwenye region ama ziko kwenye eneo hili la Mashariki ya Afrika, ambayo tunaona kwamba serikali inataka kuingilia uhuru wa kujieleza wa wananchi kwenye mtandao. Sheria ambazo zinatisha labda uhuru wa mtu kuweka video ambazo anataka kuweka ama picha ambazo anataka kuweka ama anatoa habari ambayo anataka kuweka, kwamba habari zingine serikali inasema kwamba itakuwa inachunguza Kuona kwamba habari hizi ni habari ambazo hazimkorofishi mtu, haziwezi kueneza uvumi, haziwezi kusambaza uoga. Lakini serikali inavyosema hivi inawacha wazi wa kutafsiri haya ama hizi vipengele ambavyo tunaona hapa kwamba ikiwa labda rais ameamua kwamba mambo yale ambayo yameelezwa katika mtandao ni mambo ambayo yanamuudhi, anaweza kuchukua hatua dhidi ya mtu yule. Na tumeona vipengele kama hivyo vikitumiwa vibaya. Tunamjua Stella Nyanzi. Stella Nyanzi mara nyingi, karibu mara tatu, ameweza kushtakiwa na sheria ambazo zinatoka kwenye Cybercrime Act na kushikiwa jelani. Kuna wakati ambao alifungwa zaidi ya mwaka moja na nusu. Sasa hivi tunavyozungumza ametorokea, hayuko nchini Uganda. Namuona yule ambaye anajiita Kakwenza Rukirabashaija. Huyu ni mtu ambaye alishikwa akapata kunyanyaswa, akaweza kuwa tortured mwaka uliopita Disemba, kwa sababu ya kusambaza habari ambazo jamii ya rais ilikuwa inahusishwa, sana sana mtoto wake wa kwanza Muhoozi. Kwa hivyo tunaona kwamba sheria kama hizi zikiwachwa vile ambazo ziko, zinaweza zikatumika na wanasiasa, zinaweza zikatumika na wale ambao wako uongozini kuwanyanyasa watu. Kenya imeweza kuendelea zaidi kwa sababu sheria zake imekuwa ni ngumu kuzibadilisha ama kuzifanya ziwe zikandamize. Na tunasema kwamba kwa nchi yoyote sheria ni jambo la muhimu, kwa sababu mara nyingi viongozi wanapoenda kinyume na sheria, wanaharakati ama watu ambao ama viongozi wengine wanaweza kuja, ama mahakama pia ikiwa huru inaweza ikazuia kwa kiasi fulani ukandamizaji. Lakini nchi kama Uganda na Tanzania ambazo labda hata uhuru wa mahakama pia imekuwa na tashwishi, unaweza kuona kwamba sheria ni mbaya, uhuru wa mahakama ama mashirika ambayo yanafaa yawe huru kama tume za haki kama za Tanzania na Uganda zinaponyamazia ama zinaponyamaza wakati ukandamizaji wa haki ya kujieleza inaendelea, napata kuona kwamba serikali inakuwa na nguvu zaidi kuendelea kuwanyanyasa wananchi wake. Kwa takwimu, ulikuwa umeuliza takwimu hapo, sitajieleza sana kwa sababu mara nyingi kama shirika tunaangalia ukiukaji wa haki, tunaangalia labda mara nyingi vitendo vya serikali kukiuka haki hizi. Tunaweza tukakuwa na majina kadhaa ambao ama ya watu na mashirika ambayo yameweza kunyanyaswa ama kuzuiliwa kujieleza, lakini si idadi kama vile tunavyoona kama mashirika ambayo yanatoa percentages ama idadi ya vyombo hivi ama watu. Kwa hivyo hapo labda mkitaka maelezo zaidi kuhusu kesi ambazo tumehusisha kama shirika la Amnesty International.
Rais William Ruto aliposhika uongozi aliahidi kuimarisha hali hii ya kujieleza nchini Kenya, ila kwa wengi wanamuona kama tishio kwa uhuru huu. Hata hivyo, kulingana na afisa mkuu wa Amnesty Roland Ebole, ni ukweli usioweza kupingika kuwa Kenya imepiga hatua kuliko ndugu zake wa Afrika Mashariki linapokuja suala la kujieleza.
Jibu langu litakuja mara mbili kwamba kama mtu, kama kiongozi yoyote ambaye ako mamlakani, ama ni kiongozi wa taifa ama kiongozi ambaye ni kiongozi a public leader, anafaa awe na Na ile tunaita kwa kimombo tunaita high tolerance to criticism, kwamba vile akiweza kufanyiwa dhihaka, akiweza labda kukosolewa, akiweza labda hata kufanyiwa mara nyingine matusi, kuweza kustahimili kwa kiwango fulani. Na hii ni kwa sababu yule kiongozi ambaye yuko mamlakani ni kiongozi wa wananchi, amewekwa pale na wananchi, na wananchi hawa wanafaa muangalie na waweze kumuuliza maswali kadhaa wa kadhaa kuhusu utekelezaji wa kazi ama mambo mengine. Jambo hilo ni kwanza. Jambo la pili ni kwamba mambo kama haya hayafai kuwa ni mambo ambayo ya criminal law, ama mambo ambayo tunasema kwamba ni mambo ya sheria za criminal law. Natafuta kwamba kutafutia Swahili utafsiri wake, hazifai kuwa ni criminal. Zinafaa ziwe ni ama mashtaka ambayo yanaambatana na uhuru wa kujieleza yanafaa yawe kwenye kipengee cha labda defamation ama libel, kwamba vile mimi nikifikiria kwamba nimetukanwa ama nimefanyiwa kejeli, nafaa nitafute ama nimshtaki yule mtu binafsi kwa kunikejeli, ipitie sheria na mahakama iweze kutambua kwamba huyu mtu amenifanyia kejeli na ameweza kunikosea, na mtu yule akipatikana na makosa aweze kunilipa, ama wakati huo kulingana na makosa ambayo amefanya aweze kunicompensate. Kwa hivyo tukiweza kuwakamata watu ambao wanajieleza kwa sababu wamesema maneno ambaye hayapendezi, tunaona kwamba tunaeneza uoga wa watu wa kujieleza na kusema hata mambo ambayo ni ya kweli ama ni ya haki, kwa sababu hayatampendeza mtu fulani. Kwa hivyo kwa kimombo tunasema kwamba expression should not be criminalized. That aspect of kuweka criminalization of expression inaleta shida. Expression ama mambo yale ambayo yanasemwa ambayo hatufurahii yanafaa yawe kwenye civil law, ambayo mimi kama mtu ambayo nina feel aggrieved, I can sue you for what you said that is not right. Na ni kawaida tunaona Kenya kama vile Nicholas Biwott marehemu aliweza kupeleka gazeti fulani mahakamani na akaweza kupatikana kwamba gazeti hili lienda kinyume na haki yake na akaweza kulipwa. Tumeweza kuona watu wengi ama mashirika mengine yanaenda kotini njia ile. Kwa hivyo ni kwa nini yule kiongozi wa nchi ama wale wakuu wa nchi wasifuatilie mwongozo huo kwamba umesema mambo ambayo sijafurahia, nitakupeleka kotini na tutatatua hili kotini. Ni kwa nini watumie vyombo vya dola, watumie mashirika ya polisi, mashirika ya jeshi? Uganda inatumia mashirika ya jeshi kuwakamata wale ambao wanajieleza na mara nyingi kuwafanyia kuwachapa na hata kuwafanyia tocha.
Tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka huu wa 2022, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni alipitisha sheria za matumizi mabaya ya kompyuta ambayo kulingana na Ebole itafanya mambo kuwa mabaya hata zaidi nchini humo. Hali ni sawia nchini Tanzania. Kwa miaka 10 iliyopita, taifa la Tanzania lilipitisha sheria ambazo zinawanyima Watanzania uhuru wao wa kujieleza.
Na kwanza kabisa sana sana nchi zetu zote Kenya, Pia si kwamba iko huru kabisa. Kwa hivyo hata wanaharakati, mashirika ya kijamii, vyombo vya habari havifai kuwa na ule mtazamo kwamba sisi tuko huru, kwa hivyo tulegeze kuwa alert ama kupinga serikali ama sheria zinazotunzwa kukandamiza uhuru. Kwa hivyo ningesema kwamba Uganda na Tanzania sana sana mashirika yanafaa yaangalie ni vipi yanaweza kushinikiza serikali ili ibadili sheria ambazo tunasema kwamba ni sheria bovu ama sheria ambazo zinawakandamiza wananchi. Kwa sababu vile ambavyo nimesema, rais anaweza kuwa mzuri, lakini sheria ikiwa mbaya, anaweza kupata tamaa ya kutumia ile sheria mbaya. Ama rais anaweza kuwa mbaya, akipata sheria mbaya ataitumia, ataendelea kuitumia ama ataendelea kutunga sheria zingine mbaya. Lakini tukipata kwamba tunaanza kubadilisha sheria, napata kwamba uongozi ambao utakuwa unakuja, itakuwa ni vigumu wao kubadilisha sheria ambazo zimetungwa ambazo ni nzuri. Tukiwa na tume ambazo zinajua kazi yake. Nimesema tume sana sana tume za haki. Uganda ina tume ya haki, Tanzania ina tume ya haki, Uganda ina tume ambayo ni tume ya equality. Uganda ina tume nyingi sana ambazo zinafaa ziangalie uhuru wa wananchi kwa mambo mengi. Kwa hivyo kwanza ni kuangalia sheria, kushinikiza mashirika yake huru. Pili ni kuangalia uongozi, kwa sababu mara nyingi sheria zetu zinaambatana na wale ambao tunawachagua. Kwa hivyo uongozi ukiwa bovu, tunaona kwamba sheria pia zinakuwa bovu. Lakini pia tunaona nchi hizi pia zimelaumiwa kwa kufanya uchaguzi ama uchaguzi ambao haujakuwa huru. Kwa hivyo pia ni kushinikiza kwamba kuwe na haki na kuwe na ukweli katika uchaguzi ambazo zinafanyika, ili nchi ziweze kuwa na ule ukweli wa wale ambao wana wahudumia ama wale viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi. Swali ambalo umeuliza kama shirika la Amnesty International na umeuliza kwamba labda sijui kama nimepata swali lako kwa njia nzuri. Umeuliza ni labda ukirudia kwamba nisi refresh.
Nimeuliza kuhusiana na mabunge haya, mabunge ya wananchi ambayo yanapatikana hapa nchini Kenya.
Mabunge ambayo yako. Yeah. So mabunge haya, hiyo inakuja kwenye jambo mkusanyiko wa haki, kwamba kuna ile haki ya kujieleza kwanza, kuna haki ya kujumuika kama wananchi ama kama watu ambao ni freedom of association. Alafu pia kuna haki, mara nyingi bunge hizi pia wanafanya maandamano. Kuna haki ile ya kuandamana, lakini kuandamana mara nyingi kama shirika la Amnesty na mashirika ya haki tunasema kwamba maandamano ya ambayo ni ya amani. Kwa hivyo tuna haki tatu. Na ukiangalia haki hizi mbili ambazo ni za mwisho, ni haki za kujumuika ama wananchi kujumuika pamoja, ni haki ambayo pia inatambulika katika mikataba ya Umoja wa Mataifa. Na hiyo ni katika kipengele cha 22, na haki ya association, ama hiyo ni haki ya association na haki ya kuandamana pia. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo ni la hatia kwa mabunge kuweza kufanya ama watu kutengeneza bunge zao ambazo Ni za kando, kwa sababu bunge hizi ni njia moja ya kuweza kujumuisha wananchi, kuweza kushirikiana nje ya zile system ambazo zimewekwa ili kuweza kuangazia mambo ambazo zinawatatanisha ama mambo ambayo wanataka viongozi wao waweze kuangazia, kwa sababu viongozi wa bunge hizi za jamii huwa mara nyingi wanazungumza kwenye habari ama wanapelekea miswada zao kwa viongozi wao ili ziweze kujadiliwa bungeni, ama malalamishi ama kuita maandamano ambayo pia ni haki ya wananchi kuweza kuandamana, kwa sababu ni haki ya wananchi kupata zile services ama kupata huduma ambazo wanastahili. Kwa hivyo wananchi hawa wakiandamana kuweza kuuliza serikali iweze kuwajibika, hakuna haki ambayo wanakiuka. Kwa hivyo wabunge wa jamii ama wabunge wa vitengo hivi ambavyo wanatengeneza ambazo ni si za serikali hawafai kuweza kunyanyaswa, hawafai kuweza kukamatwa na serikali iwapo hawajafanya makosa ama hawajafanya jambo lolote ambalo ni kinyume na sheria.
Ni hali ambayo imewanyamazisha, kuwanyanyasa na kuwatorosha baadhi ya raia, wanasiasa wa upinzani na hata wanaharakati wake, na wachache walio na ujasiri wakitumia sanaa kama vile muziki kuikosoa serikali.
Mipaka, where do you draw the line, because Stella Nyanzi, and most of the time we have interviewed her, either because of what she has said, go to court, sue her for defaming you, sue her for libel, sue her for unyanyasaji hatutaki, it will be language of rights. If you look at what Nani, this Juliani sings has in and all that, those poetic, it works because wananchi pia, they are looking at some of these things because one, it is peaceful. Kama it's not peaceful to you, go to court and let the court handle these things. So that's my take.
Wiki tatu zilizopita, mwanamuziki wa Tanzania Nay wa Mitego alilazimika kwenda mafichoni baada yake kuzindua kibao kipya cha Sauti ya Watu ambayo ilionekana kuikosoa uongozi wa rais wa taifa hilo.
Mimi niliamua kuchagua upande nilipo kwamba okay, sasa mimi ni mwanamuziki na nasikilizwa. Niliamua kuchagua upande gani unaweza ukawa sahihi kwangu, ukanifanya nikawa ni mtu mwenye wale ninaowaimbia wakathamini kile ninachokifanya, hata baada ya miaka miwili mitatu nisipokifanya, basi wajue thamani yangu, wajue ni kiasi gani mimi labda nikiamua kuwasemea na wasemea. Nilichagua upande, ijapokuwa changamoto ni nyingi, lakini pia imani inanituma kwamba siku moja labda nitakuja kuvishwa nishani na hawa watu ambao nawasemea kila siku, ambao ni wengi, ambao naamini ndio wenye maamuzi kwenye nchi hii, ndio wenye nguvu kwenye nchi hii. Sema tu tunaendelea kuambiana, kukumbushana kupitia sanaa hii, kujua kwamba sisi ndio wenye hii nchi, sisi ndio waamuzi, sisi ndio tunaowapa vyeo hawa. Sisi hawa watu lazima tuwaambie ukweli kwamba hiki mnachokifanya sio sawa. Kuna siku moja naamini watakuja kunivisha taji.
Lakini yote tisa kumi ni je, hali hii itaendelea hadi lini? Na ni nini kitakachofanyika kubadili hali hii? Victor Wanaswa, Mwanzo TV.